We na Esma ni vipi?
Esma ni dada yangu, namheshimu sana.
Na hii lazima leo tuliweke sawa. Watu wanasema kwamba wewe una mahusiano na Esma, na zile habari kwamba Esma anakuja kuolewa, wewe ndo ambaye unataka kumuoa.
Tuliweke sawa.
Je, ni kweli?
Esma ni dada yangu, alafu ulizungumzia jambo lingine la ndoa. Ndoa ni jambo la kheri, lakini dada yangu mimi na Esma si wa tumbo moja, lakini namheshimu kama dada yangu. Kwa sababu mara nyingi sana nikiendaga dukani pale gari yake ikiharibika namkutaga mama, namheshimu kama mama yangu pia. Yeah.
Na naona pia video mko wote muda mwingi na mama pamoja na Esma.
Of course. Mi bana nikiwa sina kazi kwa sababu na pale Kinondoni bado kuna vitu navirekebisha. Kwa hata kazi nazipiga, lakini si kama mara ya kwanza kwa sababu eneo langu sijalimalizia bado. Kwa nikitoka pale kataenda gym Mlimani City lazima nipitie kwa mama.
Kwa hiyo sio kweli kama mna mahusiano.
Sina mahusiano naye, lakini mimi am a gentleman.
Na she is beautiful.
Yeah, niko vizuri alhamdulillah na kila vigezo. Na kama na ya Mungu mengi ya kesho huwezi kujua, naye akaamka bwana rani leo na uchebe nakataaje mimi.
Yes, Esma is pretty. Kwa mtu ambaye hajawahi kumuona live, anaangalia vigezo gani?
Sema vigezo vyake tu, hicho ndo tatizo. Anataka hela bwana, ndo mtihani kwenye hela.
Anataka mwanaume mwenye hela.
Esma bwana mbaguzi wa rangi, anataka wanaume weupe. No, hata alivyo comment juzi kama nataka nijichubue. So no hiyo siri.
Yeah. Lakini you never know.
Kwa gharama zake ni nyingi sana, eh?
You never know. Uliwahi kumtongoza?
Sijawahi, maskini Mungu. Yaani kama dadangu nilozaliwa naye tumbo moja, namchukulia hivyo.
Na hizi habari kwa watu wanazusha tu Instagram.
Ndio hivyo, huwezi kuwaridhisha watu wote.
Ila Instagram unaweza tu ukamposti mtu tu rafiki yako.
Alafu unajua Esma social yake na kwangu zinafanana. Ndio shida ilikaja kuwa hapo na the way tulivyokuwa karibu. Kumbe anajimegea ni mtu mwingine, mimi nahangaika tu. Na bunga bunga, si unajua tena ingia kama Baba Levo.
Kabisa. Kwa hiyo sasa hivi una mahusiano au you're single?
Naweza nikasema mahusiano sasa hivi sina mahusiano. Kwa sababu naweza nikasema nina mahusiano lakini bado nipo katika challenge kuangalia. Sasa kurupuka sana kuingia katika mahusiano. Kutoka kurupuka.
Na huwa unampima mwanamke kwa muda gani kabla kuingia kwenye mahusiano?
Mimi naweza nikakaa hata miaka miwili.
Ndio unampima.
Yaani namwangalia social zake. Mimi kutoka zangu kama nasibu yani. Yaani sikurupuki.
Ni kitu gani hasa unaangalia kwa mwanamke ili uwe naye?
Cha kwanza awe ana hofu. Awe na heshima, kutambua nikitoka nje na mwanaume na stara yake kiujumla. Stara namaanisha ajue mimi nalinda kitu gani. Kama nikimpata densa sawa, nikimpata na mama ntilie sawa, ili mradi tu ajue busara zake na heshima yake iko wapi kwangu.
Lovey dovey.